Ebana, ni usiku wa tarehe 23 kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, msanii Nenga ambaye anajulikana kwa jina la Billnass ambaye kwa hivi sasa ni Baba Naya, kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba ni mume wake Nandy the African Princess. Ebana, tunaweza tukaona vitu ambavyo vilitendeka katika stage na usiku huo. Basi kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni kuchinjwa kwa kuku katika stage ya Wasafi Festival. Watu wengi wamekuwa wakishangazwa, watu walioingia katika stage hiyo ni watu wa kabila la huko huko Sumbawanga. Ukiangalia katika picha ni mwanamke ambaye ameenda umri sana, na mwanamke huyo ni mwenyeji wa Sumbawanga. Inawezekana ikawa ni ushirikina kweli, ila katika burudani tunaweza tukaziona kama ni burudani, ila nyuma yake kuna kitu ambacho kimetendeka katika stage hiyo ya Wasafi Festival. Ikumbuke kwamba katika mwaka 2018 katika stage ya Wasafi Festival, Diamond Platnumz katika stage hiyo pia aliwahi kuanguka katika moja ya promotion au tamasha lilokuwa limefanyika katika siku hiyo ya Wasafi Festival huko Sumbawanga. Sasa moja ya mzee aliyohojiwa katika moja ya TV za online, basi akasema kwamba Diamond Platnumz asiwe na mashaka katika kipindi hichi, haitotokea mvua wala hakutokuwa na jua kali katika siku hiyo, wala kuanguka katika stage hapatokuwepo. Basi kile ambacho kimewashtua watu wengi katika siku hiyo ya jana tarehe 23 basi ni kitendo cha kuku kuchinjwa katika stage. Bana, mimi mwenyewe nimepata mshangao mkubwa sana kuona kiumbe hai kimechinjwa katika stage huku mbuzi akiwepo nyuma yake, kwamba mbuzi ndio aliyefuata baada ya kuku kuchinjwa. Bana, itambulike kwamba mila hizi na desturi hufanyika pale endapo mambo fulani fulani yanapotaka kufanyika katika mtu ambaye basi amedhamiria kulifanya jambo hilo. Huwa viumbe hai havichinjwi bila sababu yoyote ile. Sio burudani kiumbe hai kuchinjwa na kufa, hapana. Hiyo ni namna nyingine ya kuwapumbaza watu. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, basi nitakusogezea taarifa nyingine zote zilizotokea katika stage hiyo. Bye bye for now.